E bwana, nafikiri uliwahi kusikia Bakari Malima Jembe Ulaya. Sasa jembe la Ulaya wapi na wapi? Mimi nataka kujua hivi vitu vilitokana na nini? Yaani jembe Ulaya, Ulaya wakati ule walikuwa walimu wana maviwanda, kulima ni hapa Tanzania. Kwa nini jembe Ulaya?
Ujue kwa miaka ile mpira tulikuwa tunacheza yani kazi kazi. Sasa ujue ile katika kujituma automatic tu wapenzi wa Yanga Afrika ndo ikatokea tu wakatunga hilo jina Jembe Ulaya, Jembe Ulaya. Basi yani kuna muda yani hata jina la Bakari Malima kuna muda likawa kama vile linapotea yani. Mtu ukiulizia Jembe Ulaya unakuwa unanipata kiurahisi zaidi kuliko Bakari Malima. Sasa ni automatic wapenzi wa Yanga Afrika ndo waliamua kunibatiza hilo jina yani.
Unakumbuka nani alilianzisha?
Nakumbuka kuna mechi tulicheza na Simba. Tulicheza na Simba. Sasa ilikuwa ni mechi kidogo ya ushindani. Ilikuwa ni mechi ya ushindani. Sasa nakumbuka ujue kuna muda Dua Saidi alikuwa ameshatufunga kama mara mbili mara tatu. Sasa kwenye media tena kila wakimhoji anasema Yanga mie kama ni mti wa uani yani muda wote tu yani na wafunga yani. Sasa ujue vile vitu sisi paka wenyewe wachezaji vilikuwa vinatuingia moyoni, kwa nini huyu sawa ametufunga, kwa nini bado anaendelea kutamba hivi na hivi? Sasa kuna mechi moja nakumbuka tulienda kuchezea Mwanza, Yanga na Simba. Sasa paka mikakati, bahati nzuri viongozi walifanya mikakati mizuri sana yani kwamba hii mechi piga ua lazima tuwafunge Simba. Maana nakumbuka kipindi hicho Lunyamila alikuwa ameenda Ujerumani kwenye trial. Viongozi wakafanya jitihada Lunyamila arudi kwa ajili ya hiyo mechi. Na kweli bahati nzuri Lunyamila alirudi. Sasa sio wenyewe kwa wenyewe wachezaji tukawa tumeweka kabisa mikakati tufungwe na mtu mwingine lakini sio Dua Saidi. Sasa nakumbuka hilo jukumu baadaye nilikuja kukabidhiwa mimi. Nikaambiwa kwa kuwa Dua Saidi huwa anacheza namba 11, inatakiwa beka leo fanya juu chini, Dua Saidi asitufunge na wala asisababishe madhara ya aina yoyote golini kwetu. Basi unajua tena unajua kwa kipindi kile wachezaji tulikuwa tunahamasishana, tunaongea kabla ya mchezo. Sasa nakumbuka ile mechi kama dakika 17 hivi 18 yani kuna mpira mmoja mrefu ulipigwa na George Masatu wa juu. Dua Saidi akawa amekwenda kule juu. Sasa na mimi nikasema ndio hapa hapa. Basi nikaenda naye kule juu, alivyorudi chini yani pale pale walichukua wakapeleka Bugando.
Serious?
Alizimia kama masaa 8. Na Simba tukawa tumewapiga goli 2-0 yani. Goli alifunga Lunyamila la kwanza, goli la pili nikafunga mimi. Sasa jina la Jembe Ulaya likawa sasa limetapakaa yani.
Limeanzia pale. Yaani sio tu Dua kuondoka, lakini vile vile ulifunga goli katika mchezo.
Yani nashukuru kitu kikubwa, nilimtoa Dua nje na nikawa nimefunga goli la pili. Tukawa tumewafunga Simba goli 2-0. Sasa jina la Jembe Ulaya likawa yani kama vile ndio jina langu halisi kabisa yani. Ni kitu ambacho yani ndo
Dua Saidi mlipo baada ya hapo mahusiano yaliendeleaje?
kwanza kabisa ujue pamoja na ile furaha ya pale uwanjani tulivyorudi kambini, ujue kuna muda ubinadamu unakuijia yani. Ujue paka tunarudi kambini ile saa 12:30 saa 1, tukawa tumepata taarifa bado Dua Saidi hajazinduka. Sasa ujue wenzangu katika ile shamla shamla, si unajua tena ukimfunga mtani wako wa jadi, kuna wenzangu wakawa wameenda kujirusha. Sasa ujue mimi sasa moyo ukawa umenijia yani wa huruma. Sasa nikawa naona nimepoteza maisha ya Dua Saidi yani. Maanake taarifa paka kwenye saa 4 zinakuja Dua bado yuko Bugando amezimia yani. Sasa baadaye kwenye saa 7 hivi ndio taarifa zikaja kwamba Dua Saidi sasa hivi ameanza kufumbua macho. Sasa na mimi kidogo ile ndio ikaanza kunipa afueni. Na mimi ujue pale Mwanza ndio nyumbani.
Okay.
Sasa ujue sikuwa hata na hamu ya kwenda nyumbani. Sasa nilipopata taarifa kwamba kwenye saa 7 usiku Dua ndo ameanza kufumbua macho kidogo, na mimi sasa ndo ile furaha ya ushindi ikaanza kunijia, nikaungana na wenzangu kwenda kujirusha yani.
Baadaye mlimtafuta Dua Saidi mkaongea?
Kesho yake bahati nzuri, kesho yake tulichukuana wachezaji kama watano hivi wa Yanga Afrika, tukawa tumekwenda pale Bugando, tukamkuta Dua Saidi kidogo hali yake Pamoja alikuwa hajaanza kuongea, lakini kwa ishara tu ya macho tulikuwa tuna uwezo wa kusalimiana naye yani. Sasa ni kitu ambacho yani baadaye alipokuja kuzinduka, unajua tena mambo ya mpira yani.
Kaongea.
Baadaye tukaongea, nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Baadaye yale mambo yakaja yakaisha, tukawa tunaongea tena kama kawaida yani.
Haja kununia hivi.
Hapana, kuna muda kwa kweli ilikuwa ni kama ilikuwa kama kuna uhasama fulani hivi yani. Si unajua tena Simba na Yanga kwa kipindi kile kulikuwa kama kuna uhasama fulani yani. Lakini nashukuru yani kadi muda ulivyokuwa unakwenda mambo yalibadilika. Baadaye tukawa yani tuko vizuri tu yani. Mpaka sasa hivi hata tukikutana kwenye maveterani tunaongea naye vizuri, mambo yanaenda yani. Nashukuru kwa hilo.
Katika maisha yako ya mpira, ukiacha tukio hili la Dua Saidi, ni tukio gani lingine ambalo pengine katika maisha yako ya mpira unaweza kusema hili tukio siwezi kulisahau?
Ilikuwa ni 96 nakumbuka tulipata nafasi ya kutakiwa na Valley Professional, mimi na Nonda Shabani.
Hiyo story naikumbuka, nilisikia sana. Nilisikia kwamba bana sijui iliendaendaje, Nonda akatoroka, sijui kafanyaje, ilikuwaje na ni kipi kilikwamisha?
Tulicheza na Valley Professional hapa katika kombe la washindi. Sasa Valley Professional tulianza nao kule kwao, tukadraw 2-2. Nonda akawa amepiga zote. Na bahati nzuri mimi nikawa nimecheza vizuri. Kwa hiyo hata tulivyokuja hapa tukatoa nao draw ya moja kwa moja, moja kwa moja, tukawa tumepita sisi. Sasa wale viongozi wa Valley Professional wakawa wanamhitaji Nonda pamoja na mimi. Lakini sasa ujue kwa kipindi kile viongozi walikuwa wanatia ngumu sana mchezaji kuondoka yani. Sasa wakawa wametutilia ngumu mimi na Nonda kuondoka. Sasa bahati nzuri wale viongozi tukaja tukapata taarifa baadaye wako Embassy Hotel. Mimi nikamwambia Nonda kama vipi, hebu twende tukaonane nao viongozi. Kwa kweli tulienda tukaonana na wale viongozi wa Valley Professional, wakasema ni kweli tulikuwa tunawahitaji, lakini viongozi wenu wamesema haiwezekani yani. Kwa hiyo tukajaribu kuongea nao wale viongozi, tukawaambia bwana sawa, viongozi wametutilia ngumu, lakini sisi tuna uwezo wa kuja. Wakasema sawa, kuja tunaweza tukawakatia tiketi za ndege hapa, mnaweza mkaondoka. Tukawaambia tiketi za ndege itakuwa ni ngumu, tunaweza tukashushwa. Cha kufanya kama vipi, mkifika kule tuwasiliane, mtutumie pesa tupande basi paka Zambia. Zambia pale ndio labda mtukatie tiketi ya ndege. Wakasema inawezekana, tukawaambia inawezekana. Basi bahati nzuri viongozi walipofika Sauzi, na ujue kwa kipindi kile mawasiliano ya simu ilikuwa sio sana, ilikuwa ni mambo ya fax. Sasa bahati nzuri kuna jamaa yetu mmoja wa Yanga Afrika ndo alikuwa kama kiungo yani. Anawasiliana na jamaa kule. Baadaye wakaja wakamtumia pesa, ikabidi sisi twende kwa njia ya basi paka Zambia kwa kutoroka.
Okay.
Tukawa tumetoroka paka Zambia pale. Sasa tulipofika Zambia, wale viongozi wa Valley Professional wakatuunganisha na jamaa yao, jamaa yao akatupokea pale. Alikuwa tupeleke hotelini, lakini baadaye jamaa akasema ngoja tu niwahifadhi nyumbani, maana nyumba kwa kuwa mimi na nyumba kubwa, tukawa tumefikia kwake. Sasa tukawa tumekaa kama wiki moja hivi, tukaona mbona tena muda tena unakwenda. Sasa baadaye wale tukaja tukatafuta mawasiliano na viongozi wa Valley Professional kuwapigia simu, wakatuambia bwana, sisi tumeshakamilisha taratibu zote mpaka tiketi zenu za ndege, lakini huyu jamaa anasema amewahifadhi nyumbani kwake, kwa hiyo anataka dola 10,000. Sisi tumemwambia bwana, tulikwambia hao wachezaji wapeleke hoteli, wewe umewapeleka kwako, hii hela si hatuwezi tukakupa, tutakupa dola 3,000. Kwa hiyo jamaa akawa pale, kukawa kuna mtafaruku wa viongozi wa Valley na yule mwenyeji wetu.
Jamaa
Basi imekwenda ikaenda wiki ya pili, maana na jamaa tuko Zambia Lusaka.
bado mpo Zambia?
Sasa na jamaa Yanga huku wanatutafuta.
Yanga huku
Sasa na jamaa pale akawa kama pale nyumbani kwake, maana ilikuwa ni nyumba kubwa na kuna geti, akawa ameweka kama ulinzi yani pale, yani jamaa wanatuangalia muda wote kama tukitaka kutoka na vitu. Sasa baadaye mimi nikamwambia Nonda, cha kufanya hapa bwana, tujaribu kutoroka. Tujaribu kutoroka, ikiwezekana tuwapigie jamaa simu watukatie tiketi zingine za ndege. Basi tulivyojaribu kutaka kutoroka na mizigo yetu, jamaa wakatukamata, Wakasema hamwezi kuondoka hapa, wakataka kutunyang'anya mpaka pasipoti. Sasa bahati nzuri tukashindana nao nguvu pale, tukatoroka na pasipoti zetu. Wale jamaa ikabidi tuwapigie simu, tukawaambia bwana, sisi tumeshaondoka kwa yule jamaa, cha kufanya tunaombeni mtukatie tiketi nyingine za ndege. Basi bahati nzuri wale jamaa wakawa wametukatia tiketi za ndege, ikabidi twende pale Lusaka Airport kwa ajili ya matayarisho ya kuondoka. Sasa tumefika pale airport, baada ya ukaguzi wa pasipoti zetu na tiketi zetu pale airport wakatuambia mizigo yenu iko wapi? Tukamwambia asiye mizigo hatuna. Wakasema sasa mnaenda Saudi bila hata kitu chochote, mnaenda kufanya nini? Tukamwambia asiye ni wachezaji. Viatu vyenu viko wapi? Jezi ziko wapi? Ikabidi tuambie bwana tutavikuta huko huko. Sasa jamaa wakatutilia kabisa ngumu, wakasema haiwezekani, hamwezi kwenda Saudi pasipokuwa na mizigo ya aina yoyote. Kwa vyovyote nyie mnaweza mkawa mnafanya kazi ya madawa ya kulevya. Ikabidi jamaa watutilie ngumu kuondoka pale, wakatupeleka kwenye vitengo vya madawa ya kulevya. Sasa muda ile ndege kuondoka kwa umefika, ile ndege ikaondoka. Baadaye tukaenda tukafanyia ukaguzi kama tumebeba madawa ya kulevya, mpaka ilivyogundulika kwamba tuko nomo, hatuna kitu chochote. Ikabidi tena jamaa kwa kesho yake ndio atufanyie mpango wa kuondoka. Bahati nzuri tumefika Sauzi kule. Baada ya kufika Sauzi, wenyeji wetu wakatupokea, wakatupa nyumba. Sasa kazi ikawa kwenye kibali cha kuchezea nani Valley Professional. Sasa viongozi wa Valley wakawasiliana na viongozi wa Yanga, wakawaambia bwana, tunaomba kibali cha Nonda Shaban na Bakari Malima. Viongozi wakasema kwanza hao wametoroka, hatutatoa kibali cha aina yoyote. Basi ikabidi tukae kama wiki mbili hivi tunasotea masuala ya vibali. Baadaye Nonda akaniambia, bwana Malima, mimi sio Mtanzania. Mimi cha kufanya ngoja niongee na Kongo wanitumie kibali. Basi bahati nzuri akawa ameongea na watu wa Kongo, haikuchukua hata siku mbili, wakawa wamemtumia kibali. Sasa mimi nikaendelea kusota, nikasota pale, najaribu kuongea na watu wa Fati kipindi hicho, naongea na viongozi wa Yanga, ikawa wametia ngumu. Sasa Nonda akawa amenishauri akaniambia, kama vipi nikufanyie mpango upate ID ya ukimbizi kutoka Burundi kwamba ulihamia Kongo ili upate nani kibali kwa urahisi. Sasa mimi unajua kwa kipindi hicho nikaona haya masuala ndio ya kubadili uraia.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimekataa. Baadaye Nonda akawa ameanza kucheza. Sasa mimi nikawa nimeonekana kama imeshindikana tena. Ikabidi nirudi hapa nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani sasa nikaingia kwa kujificha ficha. Sasa bahati nzuri viongozi waliposikia nimerudi wakawa wamenifuata wakaniambia, bwana sawa, kosa ulilifanya lakini umerudi, unahitajika kwenye timu. Kwa hiyo bahati nzuri mimi
Ukununa, ukasiri kususa.
hapana, maana ujue na kipindi hicho bwana, nikwambie ujue ulikuwa ukicheza kitu yani kinatoka ndani ya moyo. Bahati nzuri nikajiunga na wenzangu, tukaendelea, tukacheza, tukacheza. Paka ndio tukawa tumefanikiwa, paka baadaye tukawa tumefanikiwa kuingia kwenye nane bora Afrika, tukawa tumechukua kombe la Kagame. Basi yani ni vitu ambavyo yani vikawa mimi mwenyewe vinanipa faraja yani, nikawa nimeyasahau yote pamoja na kunyimwa kibali, mambo yote nikawa nimeyasahau, lakini faraja yangu mimi ilikuwa ni kuichezea Yanga Afrika na kupata mafanikio.
Huyo ni Bakari Malima Jembe Ulaya. Ana story nyingi bila shaka, kwa sababu bado tupo naye. Tutajaribu kujua mambo mengine mazuri zaidi kutoka kwake. Nafahamu mwaka 98 alicheza makundi barani Afrika, kwa kuna vingi sana anaweza kutueleza. Yote hayo utayapata kupitia Yanga TV, ambapo unapaswa kusubscribe YouTube channel hii kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali na story kali kama hizi kutoka kwa ma legends wetu, kujua klabu yetu imetoka wapi, ilifanya nini, mambo kama haya ambayo umesikia kutoka kwa Bakari Malima Jembe Ulaya. Karibu.